Shiriki tendo mara kwa mara. Ndiyo, ikiwa wewe ni mwanamke ambaye una mpango wa kupata ujauzito, hakikisha kwamba haushiriki tendo mara kwa mara na mwenza wako, kwa sababu ni kwamba pindi ambapo utakuwa unashiriki tendo mara kwa mara na mwenza wako, inaweza ikaenda kupelekea ubora wa manii au mbegu za mwenza wako kwenda kukosa sifa zile za kwenda kutungisha mimba, ikiwemo kukosa spidi au kuwa na matatizo ya kimaumbile, na ubora wa mbegu huwa unakuwa unapungua pale ambapo unakuwa unashiriki tendo na mwenza wako mara kwa mara. Kitu ambacho unatakiwa kufanya kwa mwanamke ambaye unahitaji kupata ujauzito, tumia zile siku za ovulation na siku za hatari kuweza kushiriki tendo. Ikitokea unashiriki kiholelaholela, itakuwa ni ngumu sana kuweza kupata ujauzito. Lakini ukiona unashiriki kwenye siku za ovulation na siku zile za hatari, lakini unashindwa kuweza kupata ujauzito, manake huenda ukawa una changamoto kwenye via vyako vya uzazi au kwenye mfumo wako wa uzazi. Unaweza ukajiunganisha na programu yangu ambayo inafanyika ndani ya siku 30 ambayo ni uzazi program